Mshiriki wa Miss Utalii Tanzania 2010 2011 Mary Nguma anatarajiwa kwenda nchini Marekani Julai mosi kushiriki mashindano ya dunia yanayotarajiwa kufanyika Florida nchini Marekani. Nguma amesema anajisikia faraja kubwa kupata nafasi hiyo, akiamini kuwa atakwenda kuliwakilisha vema taifa na kuweka historia mpya katika mashindano hayo ambayo yatawashirikisha washiriki kutoka nchi 125 duniani ambao kwa pamoja wanawania taji hilo na mengine. Aidha, kwa sasa Nguma ni mwalimu wa mazoezi wa Wanyange wanaoshiriki Miss Utalii Kinondoni mwaka huu ambao wako katika hatua za mwisho kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi tatu za juu za kushiriki Miss Utalii Dar es Salaam.
Kenya ni we na mi, unangojea nani? Kasi we kuinua jamii, unangoja kusaidiwa, umepotea nani? Na we ndio wa kusaidiana, jitolee nani?
Msanii wa mwondoko ya muziki wa Injili Dennis Kagia aka DNA wa nchini Kenya anatarajia kuachia wimbo wake mpya unaoitwa Maswali ya Polisi Ijumaa hii jijini Nairobi, Kenya. Akiongea na E-newz, msanii huyu ameelezea sababu ya kuita wimbo huo Maswali ya Polisi, ambapo kesho atafanya mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kuutambulisha video ya wimbo huo na mambo mengineo mengi.
If I tell you what's happening now, Dominic, I don't know if you'll be able to handle it. You might just fall down. Yeah, but okay, now just on the real, there's a song I did. We shot the video last Sunday with Superstar Films. Superstar Films is a crew from Uganda. They shot Gold Digger for Jackie Chandiru and many videos for Chameleone, AK-47, many big Ugandan artists. We got them into the country. They shot my video. My video, it's a song I've done by myself, but there's a lot of acting in the song. The name of the song is Maswali ya Polisi. Maswali ya Polisi basically is about this guy who goes around and is always asking people questions, and he's not asking because he cares. He's asking kwa sababu anatafuta udaku, unajua. Anapouliza maswali mengi, then at the end mtu anamwambia, una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? And I want to drop the audio and the video both on Friday. Hey, vipi watu wangu? Huyu bwana DNA mwenyewe chilling out with Dominic Nyalifa on E-Newz, kwa vile burudani ni sehemu ya maisha au vipi? Bo!
I'm not going anywhere, not seeing anyone but you, my love. Njagala just
Mmoja wa wanadada waliokuwa wanaunda kundi la Blue 3, Cindy Sanyu, amelazimika kuahirisha onyesho lake kubwa alilokuwa amepanga kulifanya jijini Kampala tarehe 22 Juni mwaka huu. Cindy ambaye ngoma yake ya Total Satisfaction ndio iliyomsogeza mahali pazuri zaidi katika fani yake ya muziki, amesogeza mbele tarehe ya kufanyika kwa tamasha hili kutokana na sheria mpya ambazo zimewekwa nchini Uganda kwa sasa kuwa matamasha yote yatakayofanywa yatatakiwa kufanyika ndani ya ukumbi na yatakiwi kuendelea zaidi ya saa 4 usiku. Cindy alikuwa amejipanga kufanya onyesho lake katika viwanja maarufu vya katikati ya Kampala, lakini kwa mujibu wa sheria hizi mpya amelazimika kufanya marekebisho ili asipingane na sheria.
tali reason, ate tebiggwa biringa season.
If not just me, I'll be doing any.
Mke wa mwanamuziki Two-Face Idibia, Annie Macaulay, amesema kuwa baada ya kufunga ndoa ya kiutamaduni na mume wake huyo hivi karibuni, sasa wanapanga kufanya sherehe kubwa na harusi ya kisasa hivi karibuni. Annie amesema haya katika mahojiano yake ya kwanza kabisa baada ya kuolewa, ambapo amesisitiza kuwa mbali na maoni tofauti tofauti ya watu kuhusiana na yeye kukubali kuolewa na Two-Face, hasa kupitia mtandao wa Twitter, ameamua kuto kusikiliza kitu kutokana na swala kwamba yeye pamoja na mume wake wanafurahia maisha yao kwa sasa. Mwanamama huyu pia alielezea alivyojisikia wakati Two-Face alipomwomba kubali ombi la kufunga naye ndoa, ambapo alisema kuwa alijisikia vizuri kutokana na kuwa hii ilikuwa ni ndoto yake ya siku nyingi sana, na mtu wa kwanza kumpatia taarifa hizi alikuwa ni mama yake mzazi.
The bragging on top, the posing, because you know say on a vanity vanishing. My Lord, way on my way on.
Mi bado superstar unaniona kwenye TV nakupa hits baby, you know me, I got style like a zillion, one in a million. Baisa baby, the keys to the ladies, untouchable, young Babylon, Micharazo. Au sio bwana, na cheki E-Newz na mwanangu mwenyewe.
Kila siku ni furaha na burudani ni sehemu ya maisha. Hapa East Africa TV ni mimi Dominic Nyalifa kwa mbwembe zote. Okay, hola 5 za bwana harusi Charles David Mkumbae na mkewe Mwinga kutoka Sinza, Dar es Salaam, waliofunga ndoa majuzi tu. Tunawatakia maisha mema. Au Sindile mpo wa Vidondo mkoani Morogoro. Hala. Okay, hapo kuna dogo anayetuma salamu zake kwa Eburn na Elith Wakawe, natumaini wamezipata hola 5. Na vivyo kuna mrembo anasema hola 5 to mom, my grandmom and the one I love Sabzila, ila yo mwasi Utamaliza mwenyewe dada. Okay, kuna brother anaitwa Swamwadu Abdu, napenda kuwapa hai nyingi Mwendo Unit wakiongozwa na rais wa Kichwa Ringo J4 Charles Madebe na Vidala mtoto wa Tandika. Bwana, nimepata hala 5, salamu zenu hizo fresh. Okay, na katika video hala 5 sasa hivi kuna vituko vingi ambavyo vinavunja mbavu watu watazamaji wa E-newz. Em, tucheki mbavu za leo zinavyovunjika hapa.
Holla baby, my name is Abdulsamad. Yeah, itaki itwe mia mia mia, itaki itwe mia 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 mia. Ha.
E-newz imeletwa kwenu.